Up? This is J Brown, J Brown Bazzika Media, Bazzika TV. Aya, na hii ni katika kipindi cha Planet Leo ambapo tupo ndani ya online interview kama kawaida yetu ilivyokuwa. Na leo mada ambayo tutakuwa nayo hapa leo itakuwa ni mada ya Bantu Music Entertainment Festival ambayo inaenda kufanyika pale mjini USA, yani katika jimbo la New York Buffalo pale itafanyika tarehe 29 ya Julai. Ewe mtazamaji, mdau wetu Bazzika Media pale ambaye unapenda kutufuatilia, leo nipo na Mr. Ali Muya kutoka maeneo ya USA. Tunataka tusikilize mawazo yake, amelipokeaje hili swala, ikiwa ni mara ya kwanza kutokea kitu kama hichi katika industry ya mziki wa Kizigua. Imeweza kutokea na kufanya show kubwa kama hii ambayo inaenda kuperform wasanii wakubwa pale, wasanii wengi wataperform pale. Yupo pale Dragon ataperform, yupo pale Omari K ataperform, wengi sana wametajwa pale, mpaka Poman atakuwa pale. Kwa hivyo basi nipo naye leo online hapa ambaye wanamuita ni Ali Muya, ni msanii anayefanya vizuri sana katika mziki wetu wa Kizigua na tunaenda kumsikiliza. E bana, mambo vipi?
Ah, kwema kwema kaka, naambie.
Freshi sana, habari za siku nyingi na hasa zinasemaje za mziki?
Ah, safi tu safi tu, tunamshukuru Mola, alhamdulillah.
Jambo zuri sana hilo bana. E bana, leo tumekuwa tukipita pita katika mitandao ya kijamii, tumekutana na tangazo la Bantu Music Festival ambayo inaenda kufanyika hapo mjini Buffalo, sijui kama sikosei.
Yes sir, yes sir, Buffalo, New York.
Ya New York ndio inapofanyika.
Yani kila mtu hapa anajiandaa tarehe 29th of July, wote watakutana hapo bonge la show Bantu Music Entertainment huko Buffalo, New York.
Alright. Ikiwa ni mara ya kwanza katika mziki wa Kizigua kufanyika kitu kama hiki, kama wewe mkongwe ama legend wa huu mziki wa Kizigua, unaliongeleaje hili? Kwa sababu halijawahi kutokea huko nyuma katika mziki wa Kizigua. Tunavyoliona hili kwa macho ya kawaida, tunaona inaweza ikafungua njia katika mziki wetu huu wa mziki wa Kizigua, na pia tuweza kuonekana nje kabisa. Wewe kama legend wa huu mziki unaliongeleaje hili?
Yani kusema ukweli ni jambo nzuri sana, yani kila mtu anaiona sasa hivi anasema du, tutaonaje, tutaona nini? Yani kwa mimi sasa kusimamia mwanzo itakuwa njia nzuri sana ya kufungulia wenzetu ambao wapo wanapiga music ila hawajui tuta distribute kivipi, sasa tutaonekana kivipi.
Ndio.
Kwa hiyo naona hii itakuwa jambo nzuri sana, watu wakutane, wa show love, yani wapate kuona na sisi tuna uwezo wa kutoka nje.
Alright. Hebu tuambie we upo kama nani pale katika hii festival ambayo imeandaliwa hapa ya mziki wa industry wa Kizigua, upo kama nani pale?
Yani kama hivyo limeshasema, yani nipo moja katika ya ma legends hapo, so nitaweza kuwa kusema pia ni mmoja tena ambao yani tuseme kama the founding fathers, yani ambao watu wanafanya contribution kuhakikisha hii jambo imetokea, kwa sababu tukianza hii leo, kesho Mungu anajua kubwa ambayo inatusubiri.
Alright. Ndio.
So tukifanya uwezo wa leo, kesho tutakuwa na nafasi tena ya kutoka nje, yani tuseme hata tutaweza kufika huko Afrika tupate kuburudika na wenzetu pia.
Alright. Okay, kama father founder wa hii Bantu Festival ambayo imeandaliwa sasa hivi inaenda kufanyika pale New York, unaona labda hii itaishia hapa hapa ama unavyoona itazidi kutanua, itakuwa kila sehemu itakuwa?
Yani kwa ukweli naona itakuwa kila sehemu, kama vile tu wenzetu wengine ambao wanaendelea na mashow zao, na sisi ndio hivyo hivyo tu, sababu tunajua kuna wazigua kibao tu huku nchini Marekani mpaka huko mbalimbali, so tumechukua yani tuanze kama kionjo mwanzo hapo Buffalo, New York, sababu tunajua Buffalo ndio kama state kubwa tena ya katika Ulaya huku ya kupokea wakimbizi nini.
Ndio.
Kwa hiyo tukasema tuanzie hapo. Kesho Mungu akifanya wepesi, ndio hivyo tutaweza fika mpaka huko tuseme Tanzania, Kenya, wapi, au tuwe na uwezo wa kuwa na bonge la show nchi tofauti tofauti kila mwaka, ila huu mwaka tu kuwa nafasi tuanzie.
Ndio. Alright. That's good, that's good. Ni wazo zuri sana, ni wazo zuri sana hilo. E bana, tuambie utaratibu upoje katika hii labda hii festival ambayo nataka ende kafanyike pale, utaratibu upoje? Labda tiketi zitakuwa zinauzwa ama vipi? Yani hatuelewi hapo, au kila msanii wa Kizigua atakuwa anakuja pale atalipwa, itakuwaje? Hatujaelewa.
Yeah, that's a great question, man. Hiyo swali nzuri sana, na kwa hiyo swali ndio kama hivyo naona kwenye mitandao tiketi zipo on sale sasa hivi. Utaweza ku DM msanii yoyote ambao atashirikisha kwenye hiyo jambo apate kukufanua, yani akupe link upate kununua tiketi.
Ndio.
Kama sio, kuna mkubwagenzi pale, mkurugenzi ambao anaitwa Boda Boda Live ndo au Dr.
Ndio.
GM. Ukimshtua pale tu anakupa nafasi ya kupokea tiketi ambayo utaweza kuinunua kwenye njia ya Cash App. Baadaye ukifika kule tayari unaingia tu ki VIP, au kama ukichelewa tiketi bado zitakuwa njiani pia kwenye mlango pale kabla bado kuingia.
Okay, sawa. Asante sana Mr. Ali Muya. Mr. Ali Muya, hebu tuambie mpaka sasa hivi una ngoma ngapi ambazo ushazitoa na kwa sasa hivi unavyoongea na sisi ni ngoma ngapi utaenda kuziperform katika hiyo show?
Great question, man. Kwa ukweli, yani hata mi siwezi sema ni kama 10, 20, 100, sababu yani nimeanza long time tu kucheza cheza na mziki mpaka kidogo nikakuwa serious. Yani mi mwenyewe kwenye music ndio kama hobby tu, kama vile nacheza mpira, ila kama kila mtu anajua, ukiwa unafanya kazi unatakiwa ukuwe makini, alafu ufanye na confidence na passion.
Alright.
So kwa ngoma nimefanya ngoma kibao tu, na kwenye event hii hapa nategemea nigonge kama ngoma kama tatu hivi laini laini.
Okay. Okay, ngoma kama tatu laini laini. Je, kwa jinsi unavyoona wewe hii festival kwa mara ya kwanza ikifanyika hapo mjini Buffalo, ambao labda next season itakapokuja kufanyika huku Afrika, na wewe utakuwepo ama itakuwaje?
Kwa ukweli kwa upande wangu mimi, Mungu akinipa nafasi na neema, lazima niwepo bro, sababu tunasema Zigua music to the world. So kama sisi wenyewe wasanii wa Kizigua tukisema oh, hatutakuwepo, haitakaa vizuri.
Ndio.
So lazima tu show love, hata kama tupo kwenye stage au hatupo, lazima tuwe present, yani tujionyeshe, tupate kushow support and show some love.
Alright. Asante sana Mr. Ali Muya. Bado kuna swali letu hapo moja hujalijibu. Tuambie, je, wasanii watakaokuwa wanaenda kuperform pale watakuwa wanalipwa au itakuwaje?
Hiyo ndio swali nzuri sana, na kwangu mimi binafsi siwezi kuongea kwa kila mtu, ila kwa njia ambayo naelewa, sababu tupo wengi ambao tumesimamia hili neno au hili eventi.
Ndio.
Kwa hiyo naona kama tunataka tujitoe nje tu, na sisi tuna uwezo wa kusimamia bonge la event kama hii, watu watujue sisi nani, Zigua ndio nani, wanafanya kazi gani.
Ndio. That's good idea.
Sasa kesho matokeo fulani yakitokea, ndio hivyo, kila mtu anashika mshahara wake kilaini laini pia, ila kwa sasa siwezi kuongea oh, mi nalipwa kiasi gani au mtu fulani analipwa kiasi gani.
Ndio. Okay, kumaanisha kwa sasa hivi wasanii watakuwa wanajitolea kwanza kutangaza huu mziki, yani kuitangaza hii industry ya mziki wa Kizigua, si ndio?
Hivyo hivyo.
Okay, sawa sawa bana. Je, kwa sasa hivi mshapangilia mpaka sasa hivi wasanii wangapi wanaweza kaperform pale ambao mmewaona pale? Na je, katika kuperform kutakuwa na madansa pia watakuwa na perform pale? Je, na msanii anaruhusiwa kuja na watu wangapi katika ile show? Kama msanii anaruhusiwa kuja na management yake, labda madansa wake, watu wake, anaruhusiwa vitu kama hivyo?
Hivyo nitaweza sema yes, sababu ukisikia event sio kama hivi unaona mtu tu ameshika mic anapiga makelele. Hapana, watu wanakuja kuona entertainment. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na style yake laini laini. Mtu akija na management fresh ya peke yake au na dem sawa, washabiki, yani mtu akiingia pale ndani ataona bonge ya burudani.
Ndio. Okay. Mr. Ali, una kitu gani cha kuambia wasanii wenzako ambao wanaenda kuperform pale katika hii show ya Bantu Festival ambayo inaenda kufanyika mjini Buffalo pale?
For me, one thing for sure ambao I would like to share with everybody, man, just come up, man, show up, show some love, sababu utaweza kuuliza maswali mengi, ila kama una nafasi ya kuwepo lazima upull up, upate kuona da au watu gani au wana msingi gani. So one thing for sure is that just come out, show some love, get your ticket. Kama ukichelewa usijali, pia tickets will be on sale at the door, ila usiwe wa mwisho, yani usiwe wa mwisho. Ukiwa na muda tangulia, pull up and show some love, everybody.
Okay. Alright. Alright. Unawaambia nini wale waandalizi wote wa hii, ukiwa na wewe pia ni mmoja wapo, unapenda kujiambia nini ama unawaambia nini waandalizi wa hii festival ambayo inaenda kufanyika pale? Unawashauri labda next itakapokuja labda sehemu nyingine za Afrika huku ama katika jimbo lingine ndani ya Marekani huko, unawashauri labda wangefanya nini zaidi ama wangeendeleza kufanya vitu gani?
One thing for sure is that I would say There's a first time for everything, yani kwamba kila kitu kina mwanzo wake, so usione watu wanajitahidi kujiweka mbele au kufanya bonge la show alafu unaweza kuwashusha chini.
Ndio.
So wape chance in a way, na waandalizi pia wawe patient na watuamini na sisi ambao tuna washabiki ambao wanatoka mbali wapate kuja kuona bonge la show. Kwa hiyo I'm sure everything will go smooth. Ni communication tu na understanding one another.
Alright. That's good bana, kama mnavyomsikia hapo Mr. Ali anakuambieni kwamba mmeonyeshe some love wasanii wengine na pia waandalizi hapa wa hii na nii kabisa kama anavyowashukuru. E bana Mr. Ali, kama wewe sasa hivi unalionaje hili kwa mara ya kwanza kutokea katika huu mziki wetu wa Kizigua, unalionaje labda?
Kwa ukweli ni jambo nzuri sana sababu tupo wengi tu hapo wasanii wa Kizigua, kunao wapo underground na wengine wanajulikana kama hivyo umeshasema Mr. Dragon Machine, Bantu Flavor, Omar K, T Log, yani mimi mwenyewe Ali, yani tupo kibao tu, so ndio kitu kizuri tu ambao itatambulisha wale ambao wanajulikana na wale hawajulikani, so this way wapate kuonekana pia instead of just wawe kwenye kivuli cha mtu fulani hivi. So it's a good start, ndio jambo nzuri sana ambayo itawapa nguvu watu wetu kwenye community na wale pia ambao wanasimamia kazi kama hizo.
Oh. Alright, that's good idea, that's good idea. Hebu mshauri kitu Dr. BM hapa akiwa kama mwandalizi wa hii show, mshauri kitu.
Dr. BM yule ndio kama mwalimu wangu yule, fundi mwenyewe, yani Dr. BM kama kawa kama dawa, waendelea na kazi, unajulikana, so just be real, yani endelea kupambana because kama sisi hatujui na wewe ukisema achana nao, hatuwezi jua kila kitu. So keep up with the communication and we do appreciate this start and tunaamini hii itakuwa kitu nzuri sana huko mbele yetu, kama sio sisi, watoto zetu na wengine ambao wanatokea. So big ups and up.
Okay. Alright. Hebu show love kwa wasanii wenzio basi, show love kwanza. Kuna pale Dragon, yuko pale Topaz GH, yuko pale Mr. Boda, yupo pale nani, hawa wasanii wengi sana wako pale. Hebu show love kwao.
For sure man, mi love yangu inaenda kwa kila mtu man, kwa sababu sio rahisi mtu asimame na kwenye mbele ya mic ya arushe mistari. So kila kitu ina talent fulani, inachukua muda.
Okay.
So wote wote mi I show love to everybody man. Kila mtu mi nampa maua yake. Mtu yoyote ambao anajua mwenyewe anaweza, anajitolekeza huko nje na ngoma fulani fulani, mi nampa maua yake, kwa sababu there's no room for hate man.
Okay. Bana, kumekuwa na changamoto kidogo katika hili gemu la mziki wa Kizigua hapo nyuma, japo kama wewe ni legend inabidi upatie ushauri wako hapa. Kumekuwa na baadhi ya bifu zikiwa hapa katika huu mziki wa Kizigua, japo hatutaziongelea kiundani zaidi. Wasanii wamekuwa na tofauti fulani, kumekuwa na Gosha, kumekuwa na Seifa. Sijui ulizisikia hizo ngoma mbili?
Yes sir, zote zote nimezisikia tena nazikubali. Yeah, na hizo yani siwezi sema kama kuna bifu yoyote, sababu mimi mwenyewe ni mtu makini, ni mtu wa watu, yani I'm a people's person.
Oh.
I don't really get into beef or anything like that. Ila sababu nikaona different styles zikatoka, zote nimezikubali, sababu hakuna mtu alikuwa anacheza na mistari fulani, kila mtu kachana vizuri, karusha mistari vizuri, and the fact that wote wameonyesha uwezo wao ni vizuri sana, sababu inawapa wenyewe tu somo fulani na idea fulani pia. So ni kitu kizuri. And one thing about me is that nikiona Mzigua au msanii yoyote ambao anafanya kazi, mi nampa maua, sababu imechukua moyo kusimama au kufanya kitu kama hicho. Na ni kweli kuna wengine wanapiga makelele tu kwenye maiki, ila ndio hivyo, kila mtu anatakiwa ajaribu, akijua hii sio mimi, anaondoka zake, anawapa nafasi kwa mtu mwingine.
Okay, right sana. Asante sana, mawazo mazuri sana hayo. Hivi nikichukua kitambulisho chako sasa hivi nitakuta jina la Ali Muya pale?
Ali Muya, Ali Muya, hiyo ndio stage name. Sio wengi wanajua my personal name, na hiyo nimeacha kama hivyo tu, sababu ndio hivyo, huwezi kukimbia kimbia na official name lako na huku unajulikana tofauti.
Alright.
So Ali Muya, hiyo ndio stage name, au niseme ni jina la Kiislamu langu hiyo.
Okay. Kumekuwa na baadhi ya wasanii wakajipatia majina tofauti tofauti, majina ya kisanii. Kuna Dragon yuko pale, kuna Topaz, kuna Zigua Giant, kuna vitu kama hivyo. Lakini kwako wewe ni tofauti, umeamua kujipatia tu jina tu la kawaida ambalo tukiliangalia ni la kawaida, Ali Muya. Alikupatia changamoto labda?
Hiyo hainipi changamoto yoyote, and kwa ukweli naipenda wenyewe jina la Ali sababu Mi mwenyewe na jina la kienyeji, watu ambao wananijua tu kwa damu ndo wananijua hilo jina, ila hiyo jina ya Ali imetokea kama story fulani hivi, yani nilikuwa nafikiri long time ago, maybe nilikuwa teenager miaka 13, nilikuwa namuuliza mzee, oya vipi, mbona Waislamu wana majina mawili mawili? Jamaa kanaambia tu, oya chagua jina. Nikaona Ali imefaa, imekaa vizuri, so I had it for almost 10 years Ali, ndo maana nikajiunga ikawa jina la stage yangu, stage name.
Alright.
Sasa watu mitandaoni yote wanajua Ali tu, wengine mimi mwenyewe hata jina ya kitambulisho hawalifahamu.
Okay. Kuna ZNR pale, kuna WCK, zipo Shine Music Melody. Hivi Ali, tutarajie kukuona katika lebo gani hapo? Kama tunavyoona muziki wa Kizigua sasa hivi unazidi kutanuka, maana kuna lebo pia za Kizigua zipo pale. Tutarajie kukuona katika lebo gani hapo?
For now nimejiunga na ZNR, yani Zigua Music Record, ZNR, Zigua Nation Record. Tupo pamoja pale, sijui kama umeligundua before, ZNR ndo label ambao nimejiunga sasa hivi that I represent.
Okay. Wasanii wenzio mliokuwa pale nao pia wataperform katika show ama ataperform mtu mmoja peke yake?
Yes, tupo naamini kama watatu, so ZNR wenyewe sasa hivi tupo kama wasanii wanne kama sikosei, sijui unamtambuka KK, T-Lock na mshikaji wangu mwingine anaitwa Wolf James ambao ni mtu kutoka West Africa, Liberia, ndo ana tupo wanne sasa hivi, na wengine ndo tunajuana tu sana kwa sana kama Dr.
Ndio.
BM na kina Dragon Mark, wote hao ndio wasanii ambao tunajuana kama majirani association, ila kwenye label yenyewe ZNR, T-Lock, KK, mi mwenyewe Ali Muya na Wolf James.
Okay. Unafikiria lini labda kuachia EP ama kuachia album?
Good question man. Yani recently muda sio mrefu nimeachia EP ambayo inaitwa King Me ambayo included 5 songs ambayo bado ipo kwenye mitandao huko na singles that I have been releasing, yani nyimbo ambayo nimerelease recently ndio ile ya Tate ambayo is dedicated to my dad, rest in peace.
Alright. Pole sana.
Yep, and then na Abai, so zipo ngoma kibao, kuna wenzetu wengine hapo kwenye label tu wanatengeneza maalbum nini, so wote hapo tuna ngoma zaidi ya 10 20 zimekaa tu zinasubiri muda wa kuachia.
Okay. Okay, Mr. Ali Muya bwana, kama mnavyomsikia anasema kwamba yupo tayari muda wote kuachia EP ama album yake, na hivi karibuni aliachia EP yake. Hebu tuambie pale tunakupata nani, kama kwenye YouTube pale tunakupata kama nani, pamoja na Facebook pamoja na mitandao yote ya kijamii tunakupata kama nani?
Kwenye YouTube ni kawaida tu Ali Muya. Naamini Ali ina watu wengi tu Waislamu kibao, ila ukiingiza Ali Muya hakuna mwingine atatokea except me. Na kwenye YouTube napitilisha na Ali Muya Official, ila Ali Muya inatosha. Na kwenye IG Ali Muya 1, yani namba 1, Ali Muya 1. And kwenye mitandao yote kwa ukweli, hata ukiweka kwenye Google au wapi, wewe ukigonga Ali Muya utaona ngoma zangu kibao au picha kibao, utaona tu wewe, afu inabidi wewe mwenyewe tuchague ipi na ipi unataka ufuatie, kama ni Instagram, Facebook, Snapchat, TikTok, zote Ali Muya.
Alright, hebu weka komenti yako moja kwa Bazzika Media hapo, unatushauri tuongeze au kupunguza nini katika studio zetu?
For now man, big ups to everybody man, kwenye studio zote au media zote ambao wanatambulisha wasanii au kufanya kazi laini laini. I just wanna say keep it up man, kwa sababu mara nyingi kama sio nyinyi hakuna mtu mwingine ataweza kututambulisha sisi. So you're doing what you need to do. Just keep up the great work, keep up the network, and just continue bringing, yani leteni wasanii laini laini pamoja, pia watoe mawazo yao au information yoyote, so this wapate kujulikana na pia wapate kusaidia kipi kitaboresha katika njia yoyote ambao wengine hawajui.
Alright, asante sana. Hii ni Bazzika Media. Asante kwa komenti nzuri kama hiyo. Kabla tujamaliza kipindi chetu, tunakuaga na kipindi cha maswali pale. Kabla tujaenda kwenye maswali, unaweza kutupatia freestyle ndogo hapo?
Freestyle for sure man. Kujua sasa mimi ni mtu ambaye naongea vilugha tofauti tofauti, ngoja nichague moja hapa.
Okay.
Hey yo, it's your boy Ali Muya, God bless us, hallelujah. Nimeamka leo, asante Mola. Sijaangalia video, natazama 1 2 3, ngoja acha macho mambo fyatu.
Okay, asante sana. Asante sana kwa hiyo Freestyle ambayo umetupatia Mr. Ali Muya. Before tujaenda kwenye maswali tena, kuna swali tunahitaji kuliongeza hapa kwamba kuna baadhi ya wasanii wamekuwa wakicomplain kwamba wasanii wakizigua wamekuwa wakinunua viewers pale YouTube na wakiwa wana fake kabisa. Wewe unalishauri nini kama legend wa huu muziki?
Kununua views, yani kuna wengine hawaelewi hilo jambo lenyewe la kununua views, sababu kuna ile njia ambao unanunua alafu views zinaganda, haziendi juu wala chini, au kuna wengine wananunua zinaenda juu alafu zinaganda hapo hapo tu, haziendi sehemu nyingine. Ila kwa ukweli kila njia ya mziki, mtu akiachia ngoma yoyote ni lazima, sio kusema kununua, ni kupromote.
Alright.
Na wengine kama wanaganda sababu ya budget, ila mara nyingi wanasema ukitumia gharama fulani kwenye video au kwenye ngoma, lazima uchukue hiyo hiyo gharama tena kwenye promotion ipate kufika mbele.
Okay. Okay. Kumekuwa na comment pia kwamba wasanii wa Marekani, wasanii wakubwa wamekuwa wakitafuta wasanii wakubwa Bongo Flava kufanya nao kazi, lakini wakishafanya nao kazi wale wasanii hawaposti zile kazi. Sijui nawe pia unalizungumziaje hilo?
Hiyo naona sio vizuri pia, sababu kila mtu yoyote ambao ukifanya naye kazi lazima mushare, yani mupatiane credit kuliko kufanya kazi alafu kazi inaganda kwenye simu tu bila kuonyesha mtu yoyote.
Alright.
So that's not good. Hiyo sio kitu kizuri. Inatakiwa mkifanya kazi na mtu mshow love, yani umtag, post kila sehemu na yeye apate kuonekana pia kwa njia ile ile tu, na yeye anafanya upate kuonekana. Ila wengine ndio hivyo, hataki kusaidiana sababu ya kiki au nini.
Okay, asante sana. Okay, asante kwa mawazo yako hayo Mr. Ali Muya kama legend wa huu muziki. Tunaenda katika kipindi chetu cha maswali. Eh bana, upo tayari katika maswali yetu?
Ah, yes man, yoyote ambayo yanaeleweka.
Hivi kati ya dunia na nyota kipi kikubwa?
Man, lazima niseme dunia bro.
Okay, hebu tuambie mtu anayetibu wagonjwa hospitalini anaitwa nani?
You said mtu nani anatibu nini?
Anayetibu wagonjwa hospitalini anaitwa nani?
Si ndio dokta?
Anayefundisha wanafunzi shuleni?
Mwalimu?
Okay, yule anayeenda chooni kujisaidia haja ndogo ama haja kubwa anaitwa nani?
Ah, man, whoever goes to the bathroom, we say what?
Anaitwa nani? Tupatie jina lake.
Huh?
Tupe jina la huyo mtu.
Mtu patient. Nasema mtu yoyote.
Kwa sababu gani yule ambaye anafundisha wanafunzi tumemuita mwalimu na yule anatibu wagonjwa tukamwita dokta, na huyu anaenda kujisaidia tusimpatie jina?
Ah, huyu si ndio binadamu mwenyewe?
Mwalimu si binadamu?
Yaani hata ataweza kuwa mnyama, eh?
Eh.
So,
Alright. Bana, hebu tuambie kirefu cha BBC ni nini?
ah,
Kirefu cha BBC.
BBC. Hiyo si ndio kama CNN tu.
Yeah.
Eh? Yani Broadcasting Worldwide News. Eh? Kama hivyo kama wewe tu ambao unatupa taarifa ya wasanii laini laini na BBC.
Tunataka kujua kirefu chake. Mr. Ali, tunataka kujua kirefu chake. What that mean that B?
La, hayo, eh?
B B C BBC inamaanisha nini?
BBC. Da, hatari sasa mwanangu. Haya, ngoja nikwambie sababu tupo.
Una Google.
Ah, Google kawaida tu, Google si ndio kichwa.
Una Google.
BBC. Yani mi nilikuwa naitazamaga tu, ila nakumbuka sijui kama British, kama broadcasting vile bro.
Alright, channel. Hiyo najua umegoogle ndugu yangu. Tunaenda bila kugoogle hapa. Tunaenda USB, kirefu chake ni nini?
Ah,
Kirefu cha USB.
umesema USB.
Yeah.
USB hiyo si ndio Universal?
Alright.
Yeah, Universal sijui. Sasa nanikumbusha mpaka mimi mwenyewe nataka kuingia studio sasa hivi.
Alright, asante sana kwa muda wako Mr. Ali Muya. Hii ni Bazzika Media, tulikuwepo naye hapo katika kuelekea katika siku ya 29 ya mwezi Julai mwaka 2023 ya festival ya Bantu Music Entertainment itafanyika pale mjini New York, katika jimbo la New York pale Buffalo kabisa. Ukifika pale wasanii wengi wataperform pale, wakizigua watakuwa mle ndani, watakuwa na perform. Hii ni show ambayo itakuwa live ndani ya Kumbusa TV na wao ndio wageni waalikwa pale. Kama Bazzika Media tunasubiri wakati wetu ufike Afrika ili tuwe nao wote hawa. Tunasema Bazzika Media, forgive your brother. Asante sana.
For sure, for sure. Inshallah.